Furaha ya pekee tena kukutana katika somo na majifunzo ya lesoni tunapokuwa tunaiangalia Biblia kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibuni tena marafiki zetu kokote kule mlipo na popote pale ambapo masomo haya yanawafikia, tunawaalika tena masaa haya tuweze kutafakari neno la Mungu. Na sasa tunaendelea na robo yetu ya pili ambayo inasema kutafuta marafiki kwa ajili ya Mungu, na ni furaha ya kushiriki katika utume wake. Kwa hiyo robo nzima tunajifunza mbinu za kutafuta marafiki, na marafiki hawa ni kwa ajili ya Mungu, na hiyo ndiyo furaha ya kushiriki katika utume wake. Na tayari tumeshakwisha kujifunza somo lile la kwanza ambalo lilitueleza sababu za kushuhudia. Kwa nini tushuhudie wakati Mungu mwenyewe ndiye mwenye kazi ya kuokoa ulimwengu? Tujifunza kweli kuu kadhaa, na moja ya ukweli ambao tuliugundua ya kwamba kazi ya wokovu wa mwanadamu ni ya Mungu mwenyewe, na mwanadamu ambaye ni kiumbe anashirikiana na Mungu katika kazi ya kumwokoa mwanadamu. Na ukweli mwingine uko hivi katika kushiriki mwanadamu katika kazi ya wokovu iko hivi. Mwanadamu ametengenezwa kama chombo ama kipitishio cha mibaraka. Maanake upendo wa Mungu kutoka kwa upendo wa Mungu kwa mwanadamu unapitia kwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa anamjua Mungu, anawahuisha ama anawaambukiza binadamu wenzake ule upendo wa Mungu. Na ndiyo moja ya sababu ya kushuhudia. Tulisema ya kwamba tunashuhudia kwa sababu upendo wa Kristo unapofurika katika mioyo yetu, tunawafikia wengine. Na sababu nyingine tunashuhudia kwa sababu tunakuwa ni na ushirika na Mungu, na pia tunauletea moyo wa Mungu furaha na kukua kiroho. Yapo hayo ndiyo mambo ambayo tulijifunza, na bila kusahau jambo moja ambalo tulisema ya kwamba haja ya Mungu ya kumwokoa mwanadamu ni kubwa zaidi kuliko hitaji, ama ukilinganisha na hitaji la mwanadamu kuokolewa. Kwa hiyo mlango uko mkubwa na mlango ni mpana, na wote tunaweza tukaingia, na hilo ndiyo lengo kuu la Mungu, kumwokoa kila mmoja wetu. Tunafurahi kwa rafiki ambaye aliuliza swali katika comments, nafikiri tulitoa jibu zuri, na hilo ndio ambalo linaweza likawa katika mfumo huo, kwa sababu katika wasilisho tulisema ya kwamba sisi wanadamu hatukuanza kumtafuta Mungu, bali yeye Mungu ndiye aliyeanza kututafuta sisi, kulingana fungu la Yohana 3 mstari ule wa 10 na Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, yeye ndiye aliyetupenda sisi. Na ndio maana tunasema upendo wake ni kama kisima, sisi tuna wajibu. Kwa nini mafungu mengine yanasema mtafuteni Bwana? Yanamaanisha ya kwamba sisi tuna wajibu sasa wa kuendea huo upendo, wa kuendea huo wokovu, ama wa kushiriki hiyo neema ambayo imetolewa bure, kwa sababu ingawa neema imetolewa bure haimaanishi tunaokolewa bila wajibu ama bila kuwajibika. Tunayo sehemu ya kufanya katika wokovu, na ndio maana tukasema Mungu alitupenda kwanza, sisi tunaitikia upendo wake. Tunapoingia katika somo la pili linalosema mashahidi wenye mvuto mwema, nguvu ya ushuhuda binafsi, tumwalike Mungu atuongoze. Mungu wa mbinguni, tunakualika masaa haya tunapoenda kushiriki somo hili ambalo linazungumzia nguvu ya ushuhuda binafsi. Utusaidie sisi pamoja na marafiki zetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao kokote kule waliko. Wabariki wanapokuwa wanajifunza neno lako. Tunaomba haya ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Nguvu ya ushuhuda binafsi. Kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari ule wa 20 ndilo fungu la kukariri kwa somo hili la pili. Nalo linasema, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hayo ni maneno ya Mtume Paulo pamoja na ya Mtume Yohana pamoja na Petro walipokuwa wakihojiwa, walisema haya maneno ya kwamba hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Shahidi ni yupi?
Ni yule aliyeona. Shahidi ni yupi? Ni yule aliyesikia. Na ina maana ya kwamba si kupewa habari, bali wewe mwenyewe kuhusika kuona ama kusikia moja kwa moja tukio, unakuwa ni shahidi. Ipo nguvu sasa ya ushuhuda binafsi. Na habari ya ushuhuda binafsi katika mambo ya kiroho ikoje? Iko hivi. Wapo watu ama katika kuishi maisha ya Kikristo, wapo watu ambao wanakutana na Yesu, ama tunapokuwa tunakutana na Yesu katika maisha yetu, tunapata badiliko. Ni hakika ukikutana na Yesu vizuri kiimani, hauwezi ukabaki vile vile. Katika somo hili tutaona mifano kadhaa ambayo inaonyesha watu waliokutana na Yesu na wakabadilika. Na baada ya kukutana na Yesu walienda kusimulia kilichowatokea. Walipata visa vyao vya wokovu, walipata visa vyao vya kubadilishwa, walipata visa vyao binafsi kuhusu Yesu. Na hivyo ndiyo tunaita ni ushuhuda binafsi. Na ushuhuda binafsi kwa nini una nguvu katika hii habari ya kutafuta marafiki kwa ajili ya Mungu? Unapomwendea mtu na kumweleza kwa maneno ama kwa habari iliyokutukia wewe mwenyewe ni tofauti na kumweleza maandishi tu ya neno la Mungu, lakini yale ambayo yamekutukia anaweza akaamini kwa uharaka zaidi. Na hivyo kuna nguvu ya ajabu katika ushuhuda binafsi. Mioyo yetu inapojazwa na furaha na upendo wa Kristo na kubadilishwa na neema yake, tunakuwa na kitu cha maana cha kushuhudia kwa wengine. Na ni jambo moja kushuhudia juu ya kile ambacho Mungu amemtendea mtu mwingine, na ni jambo jingine kushuhudia yale ambayo wewe mwenyewe Mungu amekutendea. Wengi tumezoelea kueleza, wapo watu kwa mfano kina Paulo, kina Petro walifanyiwa haya na haya na Mungu. Habari gani juu ya maisha yetu? Inakuwaje sisi tunajiita Wakristo, tunajiita watu ambao tunamwamini Mungu na bado hatuna visa vya kushuhudia juu ya huyu rafiki Yesu? Katika somo hili tutapata badiliko na tutaweza kuingia katika tafakari zetu za akili na tugundue ya kwamba tunavyo visa kuhusu ukuu wa Mungu. Wengi wanaweza wakabeza hata teolojia zetu, hata mahubiri yetu, hata mambo mengine wanaweza wakabeza, lakini kamwe mtu hawezi akabeza habari kuhusu wewe mwenyewe. Unapomweleza rafiki yako mambo ambayo Mungu amekutendea, na tunapozungumzia ushuhuda binafsi ambao unagusa maisha, tunazungumzia badiliko si la kimiujiza. Kwa mfano, wengi huwa wamezoelea kueleza miujiza ama mambo ambayo Mungu anawatendea. Kwa mfano, mtu anaweza akasema nilikuwa maskini na sasa ni tajiri, ndiyo ni muujiza nao. Nilikuwa mgonjwa na sasa nimepona, ndiyo nao ni muujiza. Lakini hicho si kipaumbele hasa cha Mungu. Lengo kubwa la Mungu ni muujiza wa kubadili tabia zetu. Tabia zetu ziondoke kutoka katika hali ya dhambi na kutoka katika hali ya nuru, kutoka gizani na kuingia nuruni. Yaani ueleze ya kwamba mwanzo ulikuwa nani kabla ya kukutana na Kristo na sasa ni nani ndani ya Kristo kitabia na si kimaendeleo mengine. Twende tuone mifano kadhaa ya maisha ya watu waliobadilika. Na katika hali ya Mungu kuwabadilisha, ipo namna mbili ya kupokea mabadiliko. Namna ya kwanza ni kupokea mabadiliko ya papo kwa papo, na namna nyingine ni mabadiliko ambayo yanachukua ama yanaendelea kufanya mabadiliko ndani ya mwanadamu, ndani ya tabia ya mtu siku baada ya siku. Tutaona mifano yote hiyo, nayo mabadiliko hayo yanawekwa kwa msamiati wa kuongoka. Unaweza ukapata badiliko la haraka ama ukaendelea kufinyangwa na kubadilishwa na Mungu siku baada ya siku. Jumapili somo lipo limetajwa mashahidi wasiotarajiwa. Ni mashahidi wapi ambao hawatarajiwi? Wengi tunadhani ya kwamba Injili hii inaweza ikahubiriwa na wale tu tunaowadhania, lakini kitabu cha Marko sura ya 5 kinamtaja mwanadamu mmoja ambaye alikutana na Yesu, naye akawa ni shahidi ambaye hakutazamiwa. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 20, neno la Mungu linamtaja mtu mmoja ambaye ukisoma mstari wa kwanza anasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa mnyororo. Kwa habari hii inaendelea ya mtu huyu aliyekuwa na pepo. Mstari ule wa 15 tutasoma, anasema Yesu aliwaamuru wale pepo wamtoke yule mtu, na wale pepo walikuwa wengi, maana Yesu aliwauliza jina lao, akasema jina langu ni Legion, maana yake tu wengi, ni kundi kubwa. Kwa wale pepo wakamsihi awapeleke kwa nguruwe. Kisa hiki tunakifahamu, lakini ule mstari wa 15 baada ya Yesu kuwatoa wale pepo na ule mtu akawa yuko vizuri, mstari wa 15 anasema wakamwendea Yesu. Wapi? Wale watu waliokuwa wafugaji wa zile nguruwe, baada ya nguruwe wao kuingiwa na wale pepo na wakakimbilia baharini wakafa. Wakamwendea yule Yesu wale watu wa kile kijiji. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi la wale pepo. Wale watu walipomwona wa kile kijiji wakaogopa. Mstari wa 16, na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakamsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, akawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Huyu mtu mwenye pepo ndiye shahidi ambaye hakutarajiwa. Kwa nini? Yesu yuko na wanafunzi wake katika ile pwani ya bahari ya Galilaya, katika ile nchi ya Wagerasi. Wanakutana na huyu mtu mwenye pepo, na baada ya muujiza, baada ya huyu mwenye pepo ambaye alikuwa ameshindikana muda mrefu kukutana na Yesu, akabadilishwa. Baada ya kubadilishwa, watu walipokuja kumwona walishangaa, naam, wakaogopa. Kwa nini waliogopa? Kwa sababu yule ambaye alikuwa mtesi, alikuwa katika hali mbaya ya kuteswa na mapepo, amebadilika baada ya kukutana na Yesu, na maisha yake ni mapya. Wanafunzi wake walimpatia nguo akajifunika, akaanza kuzungumza. Lakini jambo moja, huyu mwenye pepo, mstari wa 18 umesema Yesu alipoanza kupanda chomboni kuondoka kwenye ile nchi, yule mwenye pepo aliyebadilishwa akamsihi. Neno kumsihi ya kwamba huyu mwenye pepo alimbembeleza, alimsihi kwa shauku kubwa, anatamani kuambatana na Yesu. Lakini jibu la Yesu lilikuwa la kushangaza sana. 19, Yesu hakumruhusu, bali alimwambia enenda zako. Hapa ndiyo kuna jambo la pekee. Yesu akamwambia yule mwenye pepo, enenda zako. Ene kwa nini? Kwa watu wa kwenu, sio kwa miji ya ugenini. Tafakari mpendwa, unapofuatilia somo hili, yule mwenye pepo baada ya kuponywa akaambiwa enenda zako na si kwingine, kwa watu wa kwenu. Kwa mfano, wewe ulikuwa umeugua, wewe ulikuwa umeathirika na madawa ya kulevya, wewe ulikuwa na changamoto ya kitabia, aidha una mambo ambayo si mazuri kijamii, wewe labda ni mwizi, wewe labda una mambo ambayo hayapendezi kijamii, lakini siku ukikutana na Yesu, sauti ya Yesu inasema enenda zako, tena urudi kwa watu wa kwenu, ukawaambie nini? Yesu Anasema kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana. Huyu mtu mwenye aliyeponywa pepo alienda na miji ya kwao ilikuwa inaitwa Dekapoli. Neno Dekapoli lina maneno mawili, Deka maana yake 10, Poli maana yake ni miji. Kwa hiyo lilikuwa ni eneo lenye miji 10. Kwa alienda kuhubiri katika lile eneo, na alienda kuhubiri nini? Si maandiko, hapana. Alienda kueleza yale ambayo Yesu amemtendea, na hicho ndicho tunasema ushuhuda binafsi. Una nguvu zaidi ya unavyofikiria, una nguvu zaidi ya ujuzi wa neno la Mungu, una nguvu zaidi ya tunavyoweza kutafakari. Huyu mtu akaeneza mambo makuu ambayo Yesu amemtendea na wote wakastaajabu. Na hili ni la pekee kwa sababu huyu mtu ambaye alikuwa ni mwenye pepo alipoenda kuhubiri katika miji ya Dekapoli aliandaa njia. Baada ya muda kadhaa kupita, Yesu alirejea katika ile miji akapenyeza sasa injili yake kwa urahisi zaidi, kwa sababu tayari yule mwenye pepo alikuwa ameeleza makuu ambayo Mungu amemtendea. Na huyu mwenye pepo ndiye mhubiri wa kwanza, ndiye ambaye alianza kueneza injili nambari moja zaidi hata ya wale mitume. Kuna nukuu hapa kutoka The Desire of Ages ukurasa wa 340. Maneno ya hapa chini yanasema hivi: kama mashahidi wa Kristo inatupasa kueleza kile tunachokijua, kile ambacho sisi wenyewe tumekiona na kukisikia na kukihisi. Eleza kile ambacho umekiona, kukisikia na kukihisi. Tukimfuata Yesu hatua kwa hatua, tutakuwa na kitu halisi cha kusimulia kuhusiana na jinsi alivyotuongoza. Tutaweza kusimulia jinsi tunavyopima ahadi zake na kuona kuwa ni kweli. Tutaweza kutoa ushuhuda wa kile tunachokijua kuhusu neema ya Kristo. Yesu anataka ushuhuda wa aina hii, na ushuhuda wa aina hii ndiyo ambao kwa kukosekana kwake ulimwengu unaangamia. Maneno mazito sana ya kwamba ati tunavyoona machafuko ya ulimwengu, ati tunavyoona Yesu anakawia kurudi, ati tunavyoona watu wana sita sita kumwamini Yesu, ati tunavyoona tabia mbaya na uharibifu katika jamii yetu unavyozidi kuongezeka, unachangiwa na sisi tuliokutana na Yesu tukagoma kubadilika. Unachangiwa na sisi ambao tunamfahamu Yesu tukagoma kuwa na maisha ya kipekee ama maisha mapya ndani ya Kristo. Na kama tukiwa kama yule mtu wa ile nchi ya Wagerasi, tukakubali kubadilika na tukawa na ushuhuda binafsi, tukaueleza ulimwengu na ulimwengu ukatuona, ni hakika ulimwengu utabadilishwa. Siku ile ya Jumatatu tunakutana na mashahidi wengine pia. Na mashahidi hawa ni wawili ambao ni Mariamu wale wawili. Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 16 utawakuta Mariamu wawili. Kuna Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yesu. Hawa walikuwaje mashahidi? Naomba tusome kidogo hapa. Walikuwa mashahidi baada ya Yesu kufufuka, na ndio walikuwa mashahidi wa kwanza. Kitabu cha Yohana sura ile ya 16 kinayo maelezo. Marko sura ya 16. Marko sura ile ya 16 mstari wa kwanza. Tunakutana na hawa Mariamu. Anasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza wakasemezana wao kwa wao. Lakini mstari wa 5 anasema wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambia wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na kushangaa sana.
Mstari wa 11 wa hii sura na mstari wa 10, baada ya hawa Mariamu kutoka mle kaburini, walienda kuambia wanafunzi wa Yesu. Mstari wa 10 nasema, huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye. Maana yake wale wanafunzi walikuwa wamejifungia ndani ya nyumba kwa woga na hofu ya jeshi la Warumi, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Ushuhuda binafsi. Mariamu aliona yule mwenye pepo alitendewa. Baada ya mwenye pepo kutendewa, alienda kutangaza kwa watu wa kwao. Mariamu alipoona ya kwamba Yesu amefufuka, akatazama mwenyewe alipokuwa amelala, alikimbia na kwenda kutangaza kwa watu wa kwao pia. Aliwaambia wale wanafunzi. Lakini cha kushangaza, wale wale wanafunzi waliokuwa na ahadi ya kwamba Yesu atafufuka, ati walishindwa kuamini kulingana na mstari ule wa 11. Kwa tunachokazia hapa ambacho tunajifunza ni nguvu ya ushuhuda binafsi, kumtangaze Kristo aliyefufuka, kama vile Mariamu ambaye alimtangaza. Mariamu hawa wawili, hususa yule Mariamu Magdalena aliyekuwa ametolewa pepo, alimtangaza Yesu. Jambo la pekee anasema mwandishi, ni lini mara ya mwisho ushuhuda wako ulipokataliwa? Je, ulifanyaje na ni jambo gani ulijifunza kutokana na uzoefu huu? Kumbuka Mariamu baada ya kushuhudia kwamba Yesu amefufuka na akagusa mahali alipokuwa amelazwa, yeye mwenyewe kwa macho yake, kwa mikono yake, akakimbia kwenda kutangaza habari hii. Lakini wanafunzi wa Yesu hawakuamini mara moja, walibisha na kutia mashaka. Kwa uzoefu huu si mpya, hata sisi wakati mwingine tusishangae tunapoenda kuwashuhudia watu wenzetu, kuambia habari za Yesu, kuwaeleza ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu huu. Wanapokuwa wanatushangaa, wanapokuwa wanaupuzia, wanapokuwa wanaukataa na kutia mashaka ushuhuda wetu, tusikate tamaa. Habari ya Mariamu inatutia moyo. Naam, baada ya sisi pia kukutana Kristo aliyefufuka katika barabara kuu ya maisha, tunapokuwa tunasafiri katika maisha yetu ya kila siku, tunaweza kukutana Kristo aliyefufuka, na baada ya kukutana Kristo huyo aliyefufuka, aliye mshindi, naam, aliye hai, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, tunapaswa kubadilika, na baada ya kubadilika tukimbie mara moja kueneza habari hiyo, tuwaeleze, tuwapashe na tuwatangazie wenzetu habari hiyo njema. Siku ya Jumanne ipo habari ya pekee sana pia. Wapo mashahidi wengine baada ya kumwona yule mwenye pepo alienda kutangaza kule Dekapoli. Tumeona Mariamu wawili walioshuhudia Yesu aliyefufuka, na sasa tunawaona wanafunzi wa Yesu, Petro na Yohana. Kitabu kila cha Matendo sura ile ya 4 kinawaeleza hawa mashujaa ambao waliweza pia kuwa mashahidi wa Yesu. Yesu sasa alikuwa tayari ameshapaa kwenda mbinguni, nao waliweza kutoa ushuhuda wa mambo waliyoyaona. Na hawa watu wawili Petro na Yohana ndiyo mitume waliokuwa kati ya waliolisimika na kuliendeleza vizuri kanisa la Agano Jipya ama kanisa la awali. Na kitabu cha Matendo sura ile ya 2 mstari ule wa 41 kinatueleza ya kwamba kanisa lile lilikuwa sana. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 41 anasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa lile kanisa la awali liliongezeka kwa kasi. Liliongezeka kwa kasi kubwa. Na hata ukisoma Matendo sura ya 4 mstari wa 4 anasema, lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Kwa kanisa la awali liliendelea kuongezeka siku baada ya siku. Sasa swali tunajiuliza, nini siri ya ongezeko ama siri ya ukuaji wa hili kanisa la Agano Jipya? Ni kipi kilichosababisha kanisa hilo kuwa kubwa zaidi? Jambo moja la pekee, ukisoma ile sura yote ya Matendo sura ya 4, kitu ambacho utakigundua pale ni kwamba wale waumini Katika kanisa la awali walikuwa wamebadilika. Hawakuwa wale ambao walitilia mashaka habari ya Mariamu. Walikuwa wameshamwamini na kutia mioyo yao kwa Yesu. Na baada ya kutia mioyo yao kwa Yesu walikuwa wamebadilika. Kina Petro ambao walikuwa wavuvi walikuwa wamebadilika. Kina Yohana walikuwa wamebadilika. Kina Tomaso wenye mashaka walikuwa wamebadilika. Na katika kubadilika kwao walijumuika katika umoja na kulijenga lile kanisa la awali. Na kitabu cha Steps to Christ kinasema mara tu mtu anapokuja kwa Kristo inajengeka ndani ya moyo wake shauku ya kuwajulisha wengine habari za Yesu aliye rafiki yake wa thamani. Ukweli unaokoa na unaotakasa huwezi kufungiwa ndani ya moyo. Hawa wanafunzi katika kanisa la awali walibadilika, na katika kubadilika kwao walieneza zile habari, na maana yake wale wanajamii katika ile nchi ya Uyahudi walisoma ama waliyaona maisha ya wanafunzi yaliyobadilika. Wale wale waliokuwa wabishi, wale wale waliokuwa wavuvi, wale wale waliokuwa watoza ushuru sasa ni wapya ndani ya Yesu, na hilo jambo lilifanya kanisa kubadilika. Kitabu hicho cha Matendo sura ya 4 ule mstari wa 16, ndipo hawa wanafunzi walipokutana na changamoto na walipojibu maneno mazuri ya kujitetea. Mstari wa 16 anasema wakisema, walipelekwa kwenye baraza Petro na Yohana. Ukianzia mstari wa 13, Petro na Yohana walipelekwa kwenye baraza na baada ya kufika kwenye baraza walihojiwa, kwa nini mnahubiri habari hizi? Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Hii ishara ni ipi? Petro na Yohana walikuwa wanaponya, na ishara hiyo ya kuponya kwa jina la Yesu ilikuwa inaleta msukumo wa nguvu katika ile jamii. Mstari wa 17, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Mstari wa 18, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. 19 anasema Petro na Yohana wakajibu. Sikiliza jibu la Petro na Yohana baada ya kukatazwa kuhubiri jina la Yesu. Wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi kwamba tuwasikilize ninyi wanadamu ama tumsikilize Mungu. Mstari wa 20, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Sijui kama na wewe unao ujasiri kama aliyokuwa nao Petro na Yohana. Na ujasiri huu hautokei ghafla, ni hadi ukutane na Yesu. Baada ya kukutana na Yesu akubadilishe. Unakuwa na ujasiri wa kusimama na kusema ya kwamba hauwezi ukakaa kimya na kutokuwa shahidi mwaminifu wa kile ulichokiona na kukisikia. Maisha yaliyobadilika hubadilisha. Maisha yaliyobadilika hubadilisha. Katika ile Matendo sura ya 26 siku ile ya Jumatano tunamkuta Paulo. Paulo ambaye alikuwa muuaji, Paulo ambaye alikuwa mtesi wa watu wa Mungu. Kitabu cha Matendo sura ile ya 26 tunamkuta Paulo akielezea ushuhuda wake binafsi, jinsi ambavyo Yesu amembadilisha, jinsi ambavyo alipokutana na Yesu katika ile njia ya Dameski akabadilishwa. Sura hii ya 26 ya Matendo, Paulo anamweleza mfalme Agripa. Agripa ambaye alikuwa anafahamu habari za Wayahudi vizuri na alikuwa ni mfalme wa mwisho. Anasema mstari wa kwanza, Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako. Yaani Agripa anamwambia Paulo ajitetee.
Lakini Paulo alijitetea kwa kusimulia kisa chake cha alivyookolewa. Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea, najiona nafsi yangu kuwa na heri, e Mfalme Agripa, kwa kuwa najitetea mbele yako. Mstari naomba niruke hapa kwa sababu unaweza ukasoma mwenyewe ukiwa hapo nyumbani na Biblia yako kuhusu hiki kisa cha Paulo, lakini mambo machache tu ambayo natamani tuyaelewe vizuri. Mstari wa 4 unasema, kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu. Paulo anaeleza tangu ujana, yalikuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo. Kwa alieleza habari alivyokuwa, na baada ya hapo akaeleza Yesu alipokutana naye. Habari hii ni ndefu, inavyoeleza namna Paulo alivyobadilika. Kwa tunapokuwa tunaeleza uzoefu wetu, watu wanaguswa. Watu hawawezi kubaki namna walivyo, na ni njia nzuri sana ya kushuhudia. Ukweli muhimu kuhusu hii habari, ushuhudiaji huu hautuhusu sisi wenyewe. Yaani usiende kushuhudia ukaeleza jinsi Mungu alivyokutana na wewe ukadhani ya kwamba ushuhudiaji unakuhusu wewe, utakuwa unajitukuza. Bali ushuhudiaji, yani ndani ya habari unayosimulia, ndani ya kisa chako, Mungu ama Yesu atukuzwe. Na hivyo ushuhudiaji hautuhusu sisi, bali unamhusu Yesu. Yeye ni Mungu anayetusamehe maovu yetu, anayetuponya magonjwa yetu, anayetuvika kwa ukarimu wa upendo na anayetupatia mambo mema. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Kwa kushuhudia kuna mhusu Yesu. Unapokuwa unaeleza, kwa mfano, yule mtu mwenye pepo wa Dekapoli, yule Mariamu na Yohana na Petro walikuwa wanaeleza habari zao ndio, lakini wakimtukuza Mungu. Lipo jambo la pekee pia hapa. Wengi tunaweza tukadhani ya kwamba uongofu ama habari ya kugundua ya kwamba nimebadilika baada ya kukutana Yesu ni habari ambayo ni ya muda uliopita. Mwingine anaweza akaeleza, wakati namwamini Yesu ilikuwa hivi na hivi, wakati nabatizwa ilikuwa hivi na hivi. Ndiyo, ni vizuri na ni jambo jema. Habari gani wakati huu? Kwa sababu uongofu si jambo la wakati uliopita peke yake, ni jambo endelevu. Unapokutana Yesu, unaendelea kuwa naye, anaendelea kukubadilisha siku baada ya siku. Sikia maneno ya Nabii Ellen G. White hapa, anasema kuhusu wale wanaofikiri uongofu wao wa zamani peke yake ndio una maana, ya kwamba ati mwaka ule anabatizwa ama mwaka jana alikuwa namna hii ama alifanya badiliko la namna fulani. Hiyo haitoshi. Unapaswa kukua siku baada ya siku. Maneno anasema hivi, kana kwamba ikiwa walielewa jambo fulani kuhusu dini mara moja, hawakuhitaji kuongoka kila siku, lakini inatupasa kila mmoja wetu kuongoka kila siku. Kila mmoja afikie uongofu kila siku. Siku ya Alhamisi tunaendelea na kisa cha Paulo kikisisitiza juu ya nguvu ya ushuhuda binafsi. Nguvu ya ushuhuda binafsi. Ushuhuda binafsi una nguvu sana. Ukisoma kisa chote cha uongofu wa Paulo katika hiyo Matendo sura ya 26 utaona namna Mungu alivyombadilisha. Na hivyo ushuhuda huu wa nguvu, ushuhuda huu wa kila mmoja anapoelezea kisa chake una nguvu sana. Mambo matatu natamani kuyaweka wazi hapa kabla sijahitimisha vizuri. Katika ushuhuda binafsi, mimi na wewe ama baadhi tunaweza kufikiri, je, mimi nikiulizwa nieleze kila ambacho Yesu amenitendea, je, ninalo jambo la kueleza? Je, hapo ulipo tukikuambia ama jamii yako inayokuzunguka, je, inaona kitu fulani ambacho ni ushuhuda unaomtangaza Yesu?
Mambo mawili yanayosababisha kuwa na ushuhuda, ama tunawezaje kuwa na ushuhuda binafsi kwa Yesu ama kuhusu Yesu ama baada ya kukutana na Yesu, ni haya hapa. Katika sehemu ile ya utangulizi yalitajwa, lakini pia katika maelezo ya mwalimu yapo hayo mambo. Sehemu ya utangulizi alisema hivi: ili tuweze kuwa na ushuhuda binafsi, mioyo yetu, jambo la kwanza, mioyo yetu inapaswa kujazwa na furaha na upendo wa Kristo. Tutapateze kujazwa na furaha na upendo wa Kristo? Hatuwezi kuwa na furaha na upendo wa Kristo bila kumjua Kristo. Tutapataje kumjua Kristo? Tunamjua Kristo leo kupitia neno lake, anapofunuliwa kwa njia ya neno lake, anapofunuliwa kwa mazingira ya viumbe asili, anapofunuliwa kwa matukio ya siku hizi tunapoishi, tunamjua Yesu. Tunapomjua Yesu, tunapaswa kugundua furaha na upendo wake. Kwa hiyo ushuhuda binafsi tunaweza kuupata baada ya kumwelewa Yesu, na tunapomwelewa Yesu, tunapomwelewa kama mkombozi, anatubadilisha. Tunapobadilishwa tunapata nguvu ya kushuhudia. Na ushuhuda binafsi unahusu mambo gani? Yapi? Na unahusu mambo haya hapa yametajwa siku ya Ijumaa pale chini kwenye aya ya chini, anasema hivi: ushuhuda wetu binafsi unahusu zaidi uhuru dhidi ya hatia. Kama ulikuwa na hatia fulani, ukakutana Yesu, ukabadilishwa, unakuwa na uhuru. Unahusu amani, haukuwa na amani, umekuwa na amani. Unahusu rehema, unahusu msamaha, unahusu nguvu, unahusu tumaini, haukuwa na tumaini, unapokutana Yesu unakuwa na tumaini. Unahusu furaha na mambo mengine kama hayo tunayoweza kuyapata kama zawadi kutoka kwa Yesu. Na zaidi sana tunapokea zawadi ya uzima wa milele iliyotolewa bure. Kumbuka ya kwamba unapokuwa shahidi kwa nguvu ya mabadiliko ya kitabia, ni muhimu jamii inayokuzunguka igundue ama ibainishe kwamba fulani sasa ni Mkristo kweli kweli na amebadilika. Somo hili nguvu ya ushuhuda binafsi limetupeleka na kutubadilishia mtazamo wetu wa kwamba njia pekee ya kutengeneza marafiki ni sisi kwanza kubadilika. Na tunapobadilika tunawaongoa wenyewe. Nikualike katika somo la tatu ambalo litasema kuwaona watu kama Yesu alivyowaona, kuwatazama watu kama Yesu alivyowatazama. Tuje tujifunze. Karibu sana na Bwana akubariki. Aidha, tuweze kupata ombi, nawe hapo unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa kuwa nasi. Tubariki, wasaidie watu ambao wamefuatilia somo hili, nasi pia tunapowasilisha, badilisha maisha yetu tuweze kuwa na kisa cha kusimulia kuhusu nguvu yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.